Na mtazamaji, habari za hivi punde ni kwamba kiongozi wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua ameweza kuvunja ukimya kutokana na maandamano ya siku ya leo ambayo yaliweza kuanzwa mapema asubuhi ya leo. Bi Martha Karua ameweza kuweka wazi kuhusu tukio ambalo limeweza kujiri hivi sasa. Baadhi ya miongoni mwa viongozi pamoja na wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja waliojitayarisha kwa ajili ya maandamano ya kuelekea Ikulu ili waweze kumbandua Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali yake ya Kenya Kwanza kwa mamlaka ya kuongoza taifa hili la Kenya. Tukio hili Bi Martha Karua ameweza kulikashifu. Ila kabla ni kufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, madai haya yameweza kuibuka yakisema ya kwamba viongozi wote wa mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, imeweza kubainika ya kwamba serikali iliweza kutumia mbinu hii ya kiteknolojia kuzima vifaa vyao vya kielektroniki ambayo imeweza kusababisha kuwa kutokuwa na mawasiliano kati yao. Pia Bi Martha Karua hajaweza kufurahishwa na kauli ama kitendo ambacho kimeweza kutekelezwa na polisi kutokana na wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja waliobainika kuwa katika jiji la Nairobi mida saa 12 asubuhi kama ilivyokuwa imeweza kuripotiwa ili waweze kuelekea katika Ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila kupitia ukurasa wa Bi Martha Karua rasmi wa Twitter ameweza kusisitiza kwamba siku ya leo kutaweza kuwa na maandamano kama ilivyokuwa imeweza kuripotiwa hapo awali. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.